Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba pamoja na mrembo ambaye kwa sasa hivi ni marehemu SWALLHA ambaye tunafahamu aliweza kupigwa risasi na mume wake, tukio ambalo liliweza kutokea siku ya juzi, na jana tukaweza kuwaletea pia taarifa kwamba mwanaume ambaye aliweza kumuua ambaye ni mume wake, naye pia aliweza kukutwa akajiua huko ufukweni jijini Mwanza maeneo ya Kamanga. Naona bwana. Sasa H Baba inavyoonekana pia alikuwa ni mtu wake wa karibu, unaona bwana. Na licha tu ya kuwa mtu wake wa karibu alisha kuna video hapa ambazo H Baba anaonesha alikuwa kila siku anapenda kutembelea sana kwenye biashara yake huyu mdada, kwa sababu alikuwa ni makeup artist, ni mtu wa kurembesha, mtu wa makeup. Na H Baba inavyoonekana ni kwamba alishawahi pia mpaka kufanyiwa makeup na huyu dada, lakini vile vile kwa taarifa ambazo pia tuweza kuzipata ni kwamba hata Shilole pia alishawahi kufanyiwa makeup na huyu mdada huko jijini Mwanza. So H Baba bwana ameweza kuposti hapa posti mbili kwenye akaunti yake Instagram ambazo zinamuonesha akiwa katika biashara ya huyu mdada pale ambapo alikuwa anafanyia kazi. Nadhani tuziangalie hapo hizo video alafu tuangalie H Baba akaweza kuandika nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, H Baba akaja akasema RIP, rest in peace, I am SWALLHA. Anasema nitakukumbuka sana mama Ntintili. Anasema mama Ntintili wangu. Toka jana nalia tu, siamini kama hatupo pamoja tena. Napewa ubalozi wa Wasafi Bet. Kwamba napewa ubalozi wa Wasafi Bet, ukafurahi sana mshikaji wangu, mdogo wangu, kipenzi changu, I am SWALLHA. Kumbe ulikuwa unaniaga, nimelia sana mama Ntintili. Umeniliza sana, ila ni kazi yake Mola, haina makosa. Umetangulia, tupo nyuma yako. Rest in peace, I am SWALLHA. Unaona bwana, huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika H Baba wa kwanza kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba bwana, hata kipindi H Baba anapata ubalozi wa Wasafi Bet, basi aliweza kupongezwa sana na huyu mdada I am SWALLHA ambaye ndo jina yake anatumia huko Instagram, I am SWALLHA, lakini anaitwa SWALLHA, au sio? So anasema kipindi anapewa tu ubalozi huo aliweza kupewa pongezi, akafurahi kweli na mshikaji wake, unaona bwana. Lakini kumbe H Baba anasema kumbe ulikuwa unaniaga. Komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa anajiita Jose Montenegro akaja akasema kwamba Mora ndio anafyatua risasi saba mzee, wacha kumpa kesi Mola. Eti ni kazi ya Mola. Kwa hiyo huyu hapa H Baba kusema kazi ya Mola, huyu akaja akasema eti Mola ndo anafyatua risasi. Hajaelewa nadhani. Kwa sababu kwamba demu kaolewa, lakini kwenye peji yake hajawahi hata siku moja kumposti bwana wake. Ogopa sana hiyo. I say kwamba huyo mwanamke alikuwa ameolewa, lakini kwenye peji yake ukipita hajawahi kumposti bwana wake. So huyu hapa anasema ogopa sana hiyo kitu. Huyu akaja akasema kwamba na wala kuposti siku ya ndoa yake, kwa sababu kwamba kweli kabisa huyu dada alikuwa ameolewa kwa masihala yake tu, kwa masilahi yake tu. Mwingine akaja akasema hilo jambo na mimi pia nimejiuliza sana, kwa sababu kwamba kwani walifunga ndoa kwenye hiyo peji jamani? Huyo mwingine akaja akasema kwamba unapewa kila kitu ya nini kushinda nje? Haya, saizi katangulia na wewe umemposti. Huyo akaja akasema kwamba una uhakika gani bro, siri ya kaburi haijuae maiti, na yeye ndoa yake alijua matatizo kwamba na yeye kwamba akijulia yeye matatizo pamoja na familia yake inatosha. So nyinyi msiwe na midomo sana ya kusema halafu hamjui siri zilizokuwa ndani ya nyumba. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani huoni kama alikuwa kazini?
Sasa kama kapata tenda ya kuwaremba wasanii aache huyo tu, alikuwa na wivu huyo mwanaume. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba pole sana my brother H Baba, kwa sababu kwamba nimepita kwenye peji ya huyu marehemu nimeona kuna shida kubwa sana ilikuwepo mahala sijui shida gani. So inavyoonekana ni kwamba watu wengi design kama wanatoa pia lawama kwa yule marehemu mwanamke kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine huenda alikuwa hamheshimu mume wake au huenda alikuwa design kama ujana bado ulikuwepo sana, kwa hiyo akasahau kwamba yeye kashaingia kwenye ndoa. Kila mmoja anatoa oni lake. Ndio maana sasa hata huyu hapa anasema nimepita kwenye peji ya huyu marehemu nimeona kuna shida kubwa ilikuwepo mahala. Huyu mwingine akaja akasema shida gani jamani? Kwa sababu kwamba hao kwa vile hajamposti mume wake, kwa sababu kwamba shida ipi hiyo mkuu? Huyu akaja akasema ndio, hata mimi nimeona hiyo ni shida, yani kama hakutaka kujulikana ameolewa hivi. Mwingine akaja akasema umeona eh? Yani huyu dada maybe alikuwa ndo chanzo, you never know. Akaja akasema kwamba wabongo hamjaona picha ya mumewe kwenye peji. Huyu mwingine anasema kwamba imagine picha za harusi zote hajaposti. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nyie ndo mmesababisha kucheleweshwa na kumpa kwamba nyie ndo mmemsababishia kumchelewesha na kumpa kiburi mke wa mtu. Manake wakina H Baba sasa ndo waliohusika kumchelewesha na kumpa kiburi mke wa mtu. Huyu akaja akasema kwamba kumbe ulikuwepo kwenye show, so mama anaongea uongo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba pole sana H Baba, ila huyu dada kafanyiwa unyama sana ise. Huyu akaja akasema kwamba oh, baada ya kusema huyu alifanyiwa unyama, huyu hapa akaja akasema kwamba mambo ya ndani ya kwenye ndoa ni magumu sana kuyaelewa, huwezi kujua kama haupo umo ndani. Huyu akaja akasema kwamba naelewa maana na wake wawili, kwamba naelewa maana na wake wawili, lakini sio kupiga wake zangu risasi. Mwanamke akikushinda mwache, mpe talaka aende zake kwao, baki na maisha yako. Huyu akaja akasema kwamba do you think huyu jamaa hakuwahi kuyaweza ya talaka? Hakuwahi kuyawaza mambo ya kumpa talaka? Na mambo ya wake wawili ni kila mtu ana moyo wake. Mfano mimi sitaki wake wawili, yani suni kama ni mapenzi brother, tupo tofauti sana kwamba yani sioni kama ni mapenzi brother, maana tuko tofauti sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo uwazi talaka unawaza kupiga mtu risasi? Kwa sababu kwamba huyu jamaa ni mshamba tu, mwanamke ukimchoka mpe talaka. Hawa wanawake wapo wengi tu na ni wazuri hawaishi. Huyu akaja akasema kwamba issue ya risasi ni la binadamu mwenyewe. Mwanzo nimekwambia binadamu tupo tofauti sana. Binafsi sijatoa lawama kwa yeyote kati yao. Nimesema tu mambo ya ndoa ni magumu sana kuelewa. Kama hili huwezi kumlaumu mshikaji wala kumlaumu huyo mama, lakini wao wote ugumu mpaka kufikia huku wanaujua wao. Sisi tukihukumu binafsi tunakuwa tunakosea. Anasema kwamba mambo ni magumu sana jamani, sijawahi na wala sitawahi kufikiria kuyafanya ya kupiga mtu risasi.